Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa na masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO wameadhimisha siku ya walimu duniani kwa njia ya kipekee. Akizungumza katika sherehe hiyo, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki wa UNESCO Profesa Hubert Gijzen alitoa wito wa kushughulikia maslahi ya walimu katika kazi yao.
Ilikuwa siku muhimu sana kote duniani, siku ya kuwasherehekea walimu walezi ambao huathiri zaidi maisha ya wanafunzi pindi tu wanapojiunga na darasa la chekechea hadi chuo kikuu. Chuo Kikuu cha Kenyatta kilidhamini siku hii na kuifanya kipaumbele na hivyo kikaandaa sherehe za kukata na shoka za maadhimisho ya siku hii ya walimu. Mgeni wa heshima akiwa Profesa Hubert Gijzen ambaye ni mkurugenzi wa kanda wa UNESCO kwa Afrika Mashariki na mwakilishi wa Kenya.
We are gathered here this morning to celebrate one of the most important players in any education system. And globally, around the world, we're talking about 85 million teachers who are at the forefront in the fight against illiteracy, ignorance, intolerance, and prejudice.
Profesa Gijzen aliwataja walimu kuwa nguzo katika maisha ya wanafunzi kando na wazazi kwa kuwapa misingi iliyo bora maishani kuanzia nyakati za mwanzo na wanapoendelea na safari ya masomo.
So in fact, I would say being a teacher is probably the most important job that I can think of. And we should therefore recognize teachers. And in my view, it should be the best paid job in the world.
Katika hotuba zilizopeperushwa siku hii muhimu, walimu wanabainishwa kuwa katikati ya kiini cha mabadiliko ya elimu kote duniani.
The traditional thinking that teachers teach learners only how to read and write and calculate, this picture is no longer valid in today's world. It is not that simple. Teachers also teach learners the critical skills of problem solving.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina alibainisha kuwa chuo hicho kina jukumu la kutoa mafunzo kwa walimu kwa miaka mingi.
Here in Kenyatta University, the issue of teachers is again taken very, very seriously. We have the biggest school of education in the region, not just in Kenya, in the region.
Katika sherehe hizo, Chuo Kikuu cha Kenyatta kilijivunia kuwa chuo kikuu kinachowatayarisha wanafunzi wengi zaidi katika taaluma ya walimu, sifa ambayo chuo hiki kimebeba tangu kiasisiwe.
Kenyatta University, I would say, has produced most of the teachers that we have in this country.
Walimu ni chanzo cha wataalamu wengi duniani, lakini taaluma ya ualimu haina mvuto mkubwa kwa sababu ya viwango duni vya malipo. George Mapesa, Runinga ya KU.
Kwengineko, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa kongamano linaloendelea la Umoja wa Mataifa